بدر التمام مكملا حسن الختام وأجملا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunafunzwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya maneno ambayo na sisi tunayatumia kwenye Kiswahili, lakini pengine kwa maana tofauti. Neno kusahau na neno kughafilika. Tunafundishwa kusahau ni mtu kuacha kufanya kitu bila khiari yake. Kuna nguvu ya ziada imetokea, imemfanya kaacha kufanya bila kutaka mwenyewe. Lakini kughafilika ni mtu kuacha kufanya jambo kwa khiari yake mwenyewe. Ndiyo maana kusahau kunakubalika, ni udhuru katika sheria mpaka katika sala, lakini kughafilika ni maradhi ambayo inatakiwa kila Muislamu ajiepushe nayo. Unajua kama sala ni muhimu, unasikia adhana, panakimiwa, watu wanaswali, lakini wewe huswali, hujasahau, umeghafilika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitumia neno hili katika Suratul Anbiya aya ya kwanza kabisa. Anatuambia baada ya bismillahir rahmanir rahim, iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Anatuambia kiyama kimekaribia, wakati wa watu kuhesabiwa umekaribia, lakini wao wenyewe wameghafilika, wanapuuzia. Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye aya ya pili, ma yatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin, hawajiwi hawa na mawaidha, ukumbusho kutoka kwa Mola wao, muhdathin, tena ulio mpya. Wanazuoni wakafasiri wakati ule wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni pale inaposhuka aya, kisha baada ya muda inashuka nyingine, inashuka nyingine. Wengine pia wakatuambia katika wakati wetu ni yale matukio yanayotokea ambayo tunatakiwa sisi tuzingatie. Kila yanapotokea moja likija jingine na jingine, kama ilivyokuwa wakati ule, hayatokei hayo illa stamauhu wa hum yalabun, isipokuwa wanasikiliza na ilhali wanacheza, wanaona upuuzi tu, hawazingatii, hawachukui mazingatio. Kwa sababu gani? Wameghafilika. Mwenyezi Mungu anatueleza visa mbalimbali katika Qur'ani juu ya watu walioghafilika. Miongoni mwa visa hivyo ni kisa cha watu wa Nabii Hud alipowalingania wamwabudu Mwenyezi Mungu, waache wanaoyafanya asiyoyapenda Mwenyezi Mungu. Wakafika pahala kumwambia, kama kweli Mungu yupo, tuletee adhabu, atuadhibu hapa. Adhabu ile ilipoletwa kama kiwingu kizito cheusi, wao walipoona lile wingu wakaona huyu Hudi katutisha tu, anasema tutaadhibiwa wakati wingu hili linatuletea neema ya mvua kwenye miji yetu, linaleta neema ya mvua hapa kwetu. Mwenyezi Mungu anahadithia hili kwa kusema, falamma raauhu aridan mustaqbila audiyatihim, walipoona kile kiwingu kinaelekea kwenye upande wao, qalu hadha aridhun mumtiruna, wakasema hiki ni kiwingu cha mvua. Huyu Hudi anatuambia adhabu, wakati hii ni mvua, tutalima, tutaneemeka. Nabii Hudi anawaambia bal huwa mastajaltum bihi, hiyo ni ile adhabu mliokuwa mnaiomba kwa haraka mletewe, sio mvua. Rihun ni upepo, Fiha adhabun alim, ndani yake kuna adhabu yenye kuumiza. Lakini kwa kuwa wao wameghafilika, wakasema aridhun mumtiruna, mvua tu, kiwingu cha mvua hiki. Mwenyezi Mungu anatuhadithia hali za Makuraishi vile vile walikuwa wakimpinga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika surati Tur aya 44. Ule ukaidi wao ulivyokuwa umezidi kiwango, Mwenyezi Mungu anasema wa an yarau kisfan minas samai saqitan, hao hata wakiona kipande kinaporomoka cha mbingu, badala ya kuogopa, wakikiona kinavyokuja, yaqulu sahabu markum, watasema ni mawingu tu yamepandana, lakini hamna chochote. Anatueleza haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuzinduke, tusije na sisi tukaangukia kwenye hali hii, kama anavyotueleza kuhusu Firauni namna alivyoangamizwa na watu wake katika surati Dukhan. Anasema kam taraku min jannatin wa uyun, mangapi wameacha katika mabustani na chemchemi, wa zuru'in wa maqamin karim, na mimea pamoja na vyeo vyao vitukufu, wa na'matin kanu fiha fakihin, na neema ambazo walikuwa wakijistareheshea Firauni na watu wake. Kadhalika wa awrathnaha qauman akharin, Mwenyezi Mungu anasema na hivyo hivyo wao tukawaangamiza wakaghariki, tukawarithisha watu wengine. Fama bakat alayhimus samau wal ardh, mbingu na ardhi hazikuwalilia wala hawakucheleweshwa muda wao ulipofika. Yote haya Mwenyezi Mungu anataka tuchukue mazingatio tunaposoma na kuyaona haya, tuchukue mazingatio ili na sisi tusiangukie katika hali hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Sadaqa Allahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wal dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.